Kama kawaida Wamarekani hawana jambo dogo, as in Wamarekani hawajawahi kuwa na shughuli ndogo. Umeona bana, akati anatambulishwa Lionel Messi mbele ya mashabiki wa klabu ya mpira wa miguu Inter Miami ambayo inacheza ligi ya Marekani, was a big story nchini Marekani of course. Kama ambavyo unafahamu, wiki chache zilizopita Messi alitangazwa na baadhi ya blogs nchini Marekani kwamba anakuja Marekani na atakuja kucheza mpira Marekani, na wachezaji tofauti tofauti wa mpira wa miguu, wachezaji wa basketball, wachezaji wa American football walihojiwa wakaambiwa, are you excited? Je, una furaha, una shauku ya kujua kwamba Lionel Messi anakuja Marekani kwa ajili ya kucheza katika ligi yetu ya mpira wa miguu Marekani? Na watu wengi sana walikuwa very excited kwa sababu wanajua kwamba Messi ni mchezaji mkubwa, ni mtu ambaye ana pull a crowd, ana mashabiki wengi, na popote ambapo atakuwepo basi kuna watu ambao watataka kuwa karibu naye. Umeona, so ilikuwa ni big news na imekuwa big news zaidi wakati anatambulishwa mbele ya mashabiki wa Inter Miami kwamba atakuwa mchezaji wao rasmi, anavaa jezi namba 10 mgongoni. So blogs pia wakawa wanakagua drip ya Messi, amevaaje, kavaa nini, kapendeza na issue zingine kaa hizo. Wakagundua saa ambayo ameivaa Lionel Messi ni saa ya Patek Philippe na ni miongoni mwa brand kubwa za saa. Umeona wanatengeneza saa nzuri, afu baada ya kuzitengeneza sasa wanazipeleka kwenye kampuni yoyote ambayo inaweza ikaipimp zaidi kwa kutumia dhahabu au kwa kutumia almasi, alafu inakuwa pimped zaidi, so thamani yake inazidi kupanda. So hii saa ambayo ameivaa Messi ni saa ya Patek Philippe ambayo imekuwa pimped na Rose Gold Automatic Factory Diamonds ambao wame ipimp kwa kutumia dhahabu na almasi. Thamani yake ni zaidi ya dola za Kimarekani dola 475,000 mpaka dola 600,000 kama ambavyo nimekuwekea kwenye hizo picha hapo. Utagundua kwamba inategemeana na nani ameipimp hiyo saa na umeinunua wapi, umeinunua kwa muda gani. Unaweza kawa labda ulinunua Disemba. Kama umeinunua Disemba wakati wa sale kwa ajili ya Christmas, basi vitu vinaweza vikawa vimepungua bei. Unaweza kuwa umeinunua wakati stock imeisha ikawa bei ya juu zaidi. So hii inategemeana sana na muda ulionunua na wapi ambapo umeinunua hiyo saa.